Yes, mtazamaji wa Simamia TV bwana, mambo ni moto kabisa, tunasema mambo ni mubashara ndani ya channel yako pendwa kabisa. Kama hujasubscribe, hebu fanya hivyo kwanza ili usimisi vile vitu ambavyo vinapatikana ndani ya Simamia TV. Nipo na Auntie Julie, aka unaweza kumuita dada wa Iyali, wa Kunze. Lakini leo bwana studio tutakuwa na mgeni, tutakuwa na mgeni hapa.
Nimejitoa kabisa mimi. Mhm. Mgeni anayesubiriwa sana duniani.
Mgeni bwana, unajua watu wengi wamekuwa wameangalia Kunze na wale mapacha wale Kulwa na Doto wale Kunze na mwenzake, baada ya kufanya interview mbalimbali, lakini vile vile kabla ya hapo ile video ambayo imetrend wakisema oya Jafe, kaka Jafe,
Mm. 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 Jafe hajatokea, unajua mpaka sasa hivi.
Jafe hakutokea, lakini huenda leo sasa akatinga hapa ndani ya studio zetu.
Mm. Jafe anakuja, kwani Jafe asipatikane?
Okay, Auntie Julie, hivi huu star ambao upo, ustar ambao kuna watu wanautafuta, lakini kina Kunze bwana Jafe ustar kaupata, lakini hajaonekana mpaka leo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Leo tunatamani tumuone.
Mm.
Bwana, mtazamaji nisikuchoshe bwana, tusiongee sana ukaanza kupata. Bwana, mgeni Jafe.
Mm.
Jafe ndani ya studio Jafe.
Oya Jafe, tokea leo Jafe.
Oya, mpigie makofi Jafe kwanza, Jafe.
Ah, Kunze Jafe amefika sasa.
Jafe ndani ya studio. Sasa Kunze yule Jafe ulikuwa unamtafuta.
Kidogo baada ya kushushia Jafe amekuja.
Yupo hapa. Oya, mambo vipi?
Fresh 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 sana, niko poa sana.
Uko poa kabisa? Bana mwanangu, wewe ndio wewe alikuwa anakutafuta.
Ah, mimi ndo Jafe mwenyewe. Nimekuwa nikitafutwa siku nyingi sana, watu wanajiuliza
Hatari.
Mm.
Jafe ndo nani?
kila siku Jafe anatajwa, lakini Jafe haonekani, hatokei, lakini Jafe mwenyewe amepatikana.
Hatokei. Hadi Jafe akatumiwa video.
Bana, inasemekana kwa mujibu wa kina Kunze na mwenzake wale
Mm. Kunze na Kulwa.
madogo wanasema Jafe bwana ni msanii.
Mm.
Upo da, ulikuwa da, sijui unasoma, wakazungumza vitu vingi sana afu raia hawamjui kaka yao.
Bana. Mm.
Sio kwamba Jafe yuko chuo?
Kwanza unasemaje?
Ha?
Kwanza kwa mtazamaji tumweke sawa kabisa.
Tumweke sasa.
Mtazamaji wa Simamia TV ambaye unaipenda sana Simamia TV na kufuatilia vipindi vyote, ni kwamba mimi ndo kaka yake, kaka wa hiari.
Kaka yao.
Kaka wa Iyali.
Kaka wa hiari.
Tupo naye studio.
Mm.
Kaka wa hiari.
Mm.
Na leo tunaenda kuchambua kabisa kuzungumzia swala hili ambalo limeonekana au watu wengi sana
Limekuwa trending huko sehemu nyingi.
wamekuwa wakifurahishwa kuona kina Kunze au wale mapacha wawili, ila
Kulwa na Doto. Oh.
wanaonekana kama vile sio nisemeje, yani?
Lakini
Yaani mtu ukiangalia tu mwenyewe unajikuta una smile.
Unacheka yani. Alafu hamna kichekesho kikubwa pale.
leo tutaenda na jina lake ile la Uhiari. Jafe.
Kaka yao wa hiari Jafe.
Kaka wa Iyali wa kina Kunze.
Mm.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie kwanza issue ya ambapo watu wanapata kujulikana ule ustar.
Mm.
Kuna watu wanafanya vitu vingi sana vya ajabu ili wapate kujulikana, lakini mwisho wa siku hawajulikani.
Lakini hawajulikani.
Yaani kuna watu wanafikia mpaka kuposti picha za utupu, picha mbaya, kutafuta ule ustar, lakini tumeona hawa Kunze na mwenzake ile video ameiposti tangu kwenye graduation ya mwaka jana, mwaka uliopita.
Lakini hawatrend. Mwaka jana, form 4 alipomaliza pale.
Lakini imekuja kutrend sasa hivi.
Mm.
Vipi sasa huu star ambao wao umekuja from nowhere, unauzungumziaje?
Mimi nizungumza kitu kimoja. Unajua bwana, ustaa ni bahati ya mtu. Ustaa ulazimishwi na ustaa huwa una wakati wake wa kuja.
Mm.
Na ndio maana utaona kama mtu akilazimisha ustaa, mara nyingi sana ustaa unakuja unapotea. Kwa sababu tukiwazungumzia hawa madogo ambao wametimiza miaka 18 sasa, ni kwamba wana uwezo wa kutengeneza fedha nyingi sana kama wakipata management ambayo itaweza kuwasukuma na kuwafikisha mbele.
Okay.
Mimi natamani sana huyu anayetajwa kama kaka yao Jafe aweze kusimama kidete kuhakikisha kwamba labda pengine anawapushi, kwa sababu tumeshuhudia wapo wengi ambao wamekuwa wakitrendi, yani kibahati nasibu, umeona?
Jafe. Alafu mwisho wao na
Yani kibahati nasibu hawakutarajia wana trendi, lakini watu wanawatumia afu wanawatupa kama tambarare.
Tumeona kama yule mzee wa waandishi wa habari yupo wapi sasa hivi? Hayupo.
Bwana yule jamaa mzee wa ndugu waandishi wa habari, alafu anaongea kitu kidogo amemaliza, yupo
Mm.
Anaendelea na kazi zake zile zile.
anaendelea na kazi zake kwa sasa hivi. Yuko na rafiki yangu mmoja anaitwa Bai Samuela, wanafanya naye comedy.
Okay.
Lakini sasa yuko anaishi Dar es Salaam sasa hivi, nadhani anaishi kati ya Buza, kitu kama Buza anaishi pale.
Alishahamia da.
Kwa hiyo kija kuangalia pia nadhani kwa sababu Baisa pia yupo karibu na kina Wakina Zaboy, kina Steve, nadhani wanaweza wakambrand, lakini ukija kuangalia Kazawa ni kama amemtupa, lakini ukiangalia Kazawa amepata ustaa pia kupitia yule jamaa.
Okay. Steve. Mm. Kina Steve Mweusi. Mm.
Kwa alikuwa amempushi kwa sehemu. Kwa hiyo kwenye hii issue hawa madogo ambao wana trend sasa hivi, mimi nadhani iko haja ya kuwawekea mfumo mzuri, kwa sababu wanatu entertain, tunafurahi, lakini sasa je, wao wananufaika vipi?
Mm. Mm. Eh.
Shida ndio iko hapo. Mimi naona kwenye mfumo wa sanaa wa nchi ya Tanzania bado kuna shida sana.
Okay. Mm. Mm.
Unajua, kwa mfano hata tumeona kwenye shirikisho la mziki yaliyotokea mpaka sasa hivi ni kimya, lakini ni kwamba tayari imeonekana kuna shida ambayo imeshatokea pale, na kuna kesi za mirabaha mpaka sasa hivi zimekuwa ni changamoto.
Mm. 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 Mm.
Mfano, kuna wasanii wengi ambao tumeona wamekuwa mastaa, lakini wakiugua wanakosa hata fedha za kujiuguza, lakini tuliwaona wako kwenye mikataba ya matangazo.
Mm.
Sasa tunajiuliza hii mitangazo ilikuwa fake au ilikuwa nini?
Mm.
Kwa hiyo bado kuna shida, na pia wanaoibuka kama wale bado ufahamu wao haujafunguka sana kufahamu vitu ni jinsi gani wazishikilie brand zao.
Mm. Wanaweza kufurahia ustaa pasi na kujua mafanikio yao ya kwanza.
Na bado wakawa wanapewa ndogo kwa sababu hawajawahi kuishika, basi wanajiachia, wanajisahau.
Mm. Mm.
Tunaona kwa mfano kuna watu ambao walianza kitambo.
Okay. Mm.
Tuchukulie kundi la kina Masanja.
Mm.
Ni kundi la watu ambao hapa katikati walikaa kimya, lakini wamerudi bado brand yao iko pale pale, kwa sababu wao walikuwa wajanja na washatengeneza misingi.
Mm. Vile
Kina Mtanga, kina Bambo, tunaona sasa hivi wamefunguka, wamefungua channel zao na wanapiga hela.
kina Kingwendu. Mm. Mm.
Lakini tunaona kama wangefunguka mapema, sasa hivi wangekuwa mbali.
Mm. Okay.
Kwa hawa kina Kunze bwana wana trend sana sasa hivi.
Mm. Kama kaka wa Iyali, ushauri kwa kina Kunze.
Kama natoa ushauri kwa wadogo zangu kwamba mupokee ushauri wangu na mufanyie kazi.
Mm.
Sasa hivi mmetrend, huu wakati ambao mmetrend muutumie.
Watoto wa Katoro, Geita. Mm.
Lakini kwa kuongezea pia,
Auntie Julia, na wewe tuambie.
asante Mwafrika.
Mm.
Kwa kuongezea pia, mi nadhani kutrendi ama kuwa maarufu, watu wengi wasitumie nguvu sana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ni kitu afu ni bahati ya mtu, kwa sababu kama Kunze na Kulwa walijirekodi tu kama kufurahia, wakamtumia kakayo, kama walivyosema, walijirekodi wakamtumia kakayo wakaposti Instagram wakatulia.
Kama ulivyoandikiwa. Mm. Mm. Mm.
Lakini imekuja kuwapa sifa nzuri hadi kijijini wanakuja wanatafutwa na media tofauti tofauti, tunatafuta familia ya fulani ya fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama bahati. Kwa kila mtu aweke kichwani, mastaa dada zetu, sio lazima utembee na Harmonize ufanyeje. Hiyo inakuja.
Wewe unamsema Kajala.
Mimi sijamsema, ameshamkataa. Kwa hiyo hata nikimsema haina madhara.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa kingine nimeona media nyingi zinaandika pale kwamba wale madogo wameomba support, lakini hata mama yao akihojiwa ameomba support.
Mm.
Kwa hata miradi hayo wameandika kwamba madogo wameomba support, wameandika pale namba zao.
Mm. Mm.
Lakini kikubwa kwa kuongezea, kwa media ambazo zinaomba support kwa ajili ya wale madogo, pia media zifuatilie.
Mm.
Unajua wasiandike pale kwa sababu wako wanatrendisha media zao.
Sasa hilo ndo tatizo. Sasa tunakuja hapo.
Kwa sababu tunaweza tukaandika Kunze na Kulwa wanataka support, kumbe sisi tunataka views.
Unajua tumeona wengi, ngoja nikukatishe. Kuna wengi ambao walitrendi, walikuja, lakini mwisho wa siku watu siongei kwa ubaya, lakini watu wa media, sisi wenyewe tupo kwenye media, lakini watu wengi wa media wanaangalia kwamba hichi kinachotrend nikipate na mimi hii video, si ndio?
Iende. Kwa hiyo inaweza ikatokea watu wakatoa misaada.
Lakini hawana msaada ule wa ndani.
Unaona?
Tumeona mara chache sana kama mtu kama Miradi Hayo akiwa anasaidia direct.
Licha ya hivyo,
Hao wengine wanawatumia zenu, unakuta mtu anakuwa wa kawaida, eh?
licha ya hivyo ukija kuangalia ni kweli mimi namsifu sana Millard Ayo.
Mm. Mm.
Na hapa hapa Kabanga tulipo tuna mfano, kuna Dogo Yohana yule alimsaidia akapata shule mpaka sasa hivi yuko huko Moshi anaendelea na masomo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia huko kijijini hapo Ngundu si amemjengea nyumba, umeona?
Mm. Mm.
Lakini shida iliyopo ni kwamba watu wa media wenzetu ambao sio waaminifu wanachukua advantage ya matatizo ya watu kama sehemu ya kujipatia kipato.
Mm.
Tumeona kuna watu wana matatizo wanapokea misaada, baada ya kuipeleka direct kwa wahusika
Yeah.
Mm.
wanajinufaisha wao. Kuna waandishi wa habari wa namna hiyo, au kuna baadhi ya media house ambazo zinafanya hivyo.
Okay. Mm.
Kwa hawa ambao wana moyo wa kuwasupport hawa madogo, ni kwamba wawasapoti kwa moyo na wasiwasapoti kwa kujionyesha kwamba tulimsaidia fulani.
Mm. Mm.
No, msaidie mtu ili atoke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kuna
Kwenda sehemu nyingine.
Mm.
watu wengine Mungu amewaandikia Kufanikiwa kwenye maisha yao kupitia vipaji walivyonavyo.
Vipawa wenyewe wanaita.
Ehe. Kwa hiyo ni kwamba kwa watu wa kuwasapoti wasapoti hivyo, lakini kama Julia alivyosema, na mimi naunga mkono, ustaa hautafutwi kwa nguvu.
La.
Ustaa unakuja automatic. Japokuwa sio kwamba mtu ustaa utakukuta nyumbani.
No.
Tunaona kama madogo kwamba ustaa umekuja automatic kwa sababu walifanya kitu simple lakini kimewatoa
Waliweka na walikiweka.
Na cha
na wakukiweka ndani. Kwa kuna watu
kuongezea hapo Uncle G, nikukatize kidogo. Wale madogo kitu kilichowatoa ni kitu kimoja, confidence. Kuna watu wengi wana vipaji vingi sana, lakini kinachowaponza na ili wasitrend wala wasitoke ni kitu kimoja, confidence.
Zungumza na vijana wa Ngara ambao wanajifungia ndani, wengi wao tunawajua.
Vijana wengi wa Ngara, yaani tunaona ile aibu ambayo ni ya kipumbavu kwenye mambo muhimu. Kuna watu wengi sana wana vipaji vikubwa mno, lakini yani unajua anasubiri kundi la Diamond WCB waje Ngara waseme tunataka vipaji. Hawatokuja hata siku hiyo wakatangaza kwamba wanataka vijana wa vipaji. Lakini wewe fanya juhudi, weka jitihada zako, utatoka. Kunze na mwenzake Kulwa kwa ile confidence tu walioonesha kwamba oya Jafe, yani umetisha bwana, hujatokea, Maza kapendeza. Yani vile tu wameshaonesha kwamba kuna kitu, ana creativity ndani mwake, ana ujuzi.
Okay, ana ujuzi ndani yake. Uncle G, mimi na swali hapo, kuna kitu nataka ukizungumzie.
Lakini kingine
Hawa madogo wana vipaji, wanapatikana kule Katoro, Geita, si ndio?
Geita, mkoa wa Geita.
Mkoa wa Geita, yeah.
Mkoa wa Geita. Na hawakujifungia ndani kama alivyozungumza alipoanza Auntie Julie. Lakini hapa katika wilaya hii ya Ngara, tunataka turudi kwenye wilaya ambayo tupo, tunafanyia kazi. Kuna vijana ambao nilikuwa kadhaa kadhaa ambao nishawahi kufanya nao interview, hata sio tumefanya nao interview ambao wakabanga hapa. Ukizungumza nao wanakuambia wanatamani kuwa wasanii wakubwa lakini wajulikane mpaka hata kwenye kule wilayani wapi Ngara. Ukiangalia wachache sana ambao wanataka kujulikana mbali, wengi wanatamani hata kule wilayani Ngara hawajui, jambo ambalo Ngara ni ka sehemu tu, kapati of Tanzania.
Yaani sio Kabanga, sio Kabanga tu.
Unatakiwa sio unajifungia hapa, unajifungia ni kapati of Tanzania.
Ewa taratibu bwana, ni kanini?
Kwa sababu Tanzania si kubwa.
Taratibu.
Tanzania ni kubwa.
Ukizungumzia Tanzania,
Wahangaza wataandamana, ni Kapati. Hebu
ni sehemu
Lakini pia hata na hivyo.
kazungumze, ni wilaya.
ndio, wilaya ni ndogo.
Sasa ndio useme ni Kapati.
Mkoa si wa Kagera, wilaya ni sehemu ndogo.
Mkoa wa Kagera ni ndogo
Kwa hiyo
Ila sio Kapati sasa.
sana.
usitegemee, umesikia Auntie Julie, usitegemee kipaji chako wewe kwa Ngara kikakufaidisha, yani Ngara peke yake. Si ndio nani Uncle G?
Lazima ujulikane hata mkoa mzima wa Kagera.
Ngara hatuwezi kukufaidisha kwa kipaji chako.
Ila sio Kapati sasa. Unajua Kapati wewe.
Ka sehemu kwa Kiswahili, si ndio?
Tuseme hivi, yani kwa
Bwana mtazamaji utakuwa umeelewa. Kwa wale watu wa Mwanza Mwanza wanaelewa.
nilivyomuelewa Mwafrika, kwa nilivyomuelewa Mwafrika ni kwamba Ngara hiyo nimekutana nayo.
Mshubi hajaelewa Kapati.
Mfano hata Rulenge kuna wasanii wapo Rulenge lakini hawajulikani Kabanga.
Okay, sawa tuendelee.
Kuna wasanii wako Ngara mjini hawajulikani Kabanga. Kwa hiyo bado ile nguvu ya ushawishi wa kutumia media na mitandao ya kijamii kwao haipo.
Haipo.
Na ni kwa nini?
Na ndio maana
Nani anawafanya wawe hivi au kitu gani?
pia hata
Anayewafanya wawe hivyo ni yule adui wa siku zote ambaye ni mwoga, anayewaambia kwamba wewe kijana wa Ngara, wewe huwezi bwana kufungua Instagram page.
uoga.
Wewe huwezi kabisa kutumia mitandao ya kijamii. Bwana, hata simu ndogo siku hizi zina Instagram.
Auntie Julia na Uncle G. Ngara tumeenda sana kwenye matamasha labda shule ya Mabawe, Kabanga. Vijana wana vipaji, wanaigiza, wanacheza, wanaimba, lakini vinaendea wapi vipaji vyao?
Sana.
Ndio maana nasema hivi.
Kuna misingi gani ambayo kwa wilaya ya Ngara kuwainua hawa, lakini mwisho wa siku tuone kwamba tunatamani kuona siku moja kwamba ndio Simamia tupo huku, tunatamani tuwaibue mwisho wa siku wawe juu, lakini peke yetu sisi hatuwezi. Mbali na kuto kuhusisha hawa wadau. Je, hawa wadau wamejifungia wapi ili kuwainua hawa vijana? Mwisho wa siku ataseme huyu katokea Ngara. Sio tunakuwa na majina ya mtu ambao
Unajua kuna tatizo moja,
Na
anasikika tu hapa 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 hapa.
kuna tatizo moja Mwafrika, kwa tatizo moja Mwafrika.
okay,
Unajua ukitaka mtoto wako aperform vizuri kulingana na kipaji alichonacho, lazima wewe kwanza umpe motisha kama mzazi. Umeshanielewa? Mzazi umemwona mtoto wako ana kipaji labda cha kucheza mpira, lakini unamwambia mwanangu kaa nyumbani, ukienda watakuvunja mguu. Maanake kipaji cha mtoto wako unakiua.
Unakiua.
Unakiua balaa, bora angevunjika mguu angepona.
Umeelewa? Mtoto wako anaimba, unamwambia mtoto kuimba
Kuimba ni
Ni
acha, ni uhuni.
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 Mtoto wako anaigiza, unamwambia ni uhuni. Umeshanielewa? Kinachotokea ni kwamba mtoto wako unamuua. Na ndio maana tunaona
Wakati kuna wahuni unawaangalia kwenye TV unapenda movie zao.
na ndio maana tunaona Mtoto au kijana mwenye kipaji wa Ngara kuja kutoboa inakuwa ni vigumu, kwa sababu kuanzia kwenye familia kuna shida. Umeshanielewa?
Sasa kwa nini unamuita mtoto kwamba
Na ndio
Okay.
akiigiza ni muhuni wakati kuna waigizaji?
maana
Na
Huo uhuni unaosema ndo kuna watu ambao unawaangalia na unapenda tamthilia zao, movie zao.
shida ndo iko hapo. Achana
Uoga uko
Mwafrika
hivyo.
wapi?
Kuna watoto ambao wanasema liwalo na
Na liwe.
naliwe.
liwe. Wanaamua kumove kutoka nyumbani, wanaenda kwenye mikoa mingine. Wanaamua kufanya sanaa zao. Lakini wakifanikiwa, familia inaanza kuhitaji msaada kutoka kwao. Umeshaona? Kwa shida bado ipo kwa wazazi wa Ngara kuruhusu watoto wao waoneshe vipaji walivyo navyo.
Na okay, na Uncle G, na kibaya zaidi tunaizungumzia wilaya ya Ngara
Na media zipo tayari.
Tumalizie sasa mwisho mwisho.
kwa sababu ndio wilaya ambayo kituo chetu kipo.
Maana mambo ni moto.
Lakini hii wilaya ya Ngara ni mfano wa wilaya nyingi sana, wilaya ya Kyerwa, wilaya ya wapi, wilaya ya wapi, ambako vipaji vimejificha.
Karagwe.
Lakini kigumu zaidi kinachosumbua vipaji, woga. Siku zote achana na woga. Woga uko ndani ya mtu ambaye hajahamasishwa kufanya kitu.
Angalau Bukoba wana Ebitoke kutokea wapi?
Kwa mfano, unajua mtoto Ebitoke yuko Bukoba.
Ebitoke anatokea Bukoba lakini asili yake ni Mwanza.
Yuko Bukoba.
Okay.
Unaona? Kwa mfano mtoto ni mdogo, anapenda sana kusikiliza labda mtangazaji fulani. Mzazi hajanotice tu kwamba huyu mtoto anapenda utangazaji. Yule mtoto anapomaliza form 4, mzazi anamwambia wewe lazima usomee ufundi seremala. Jamani, tusilaumiane mtu kwa nini anaamua kuishi tu mtaani. Ulimlazimisha kwenda kwenye njia ambayo sio ya kwake.
Kwa sasa hivi.
Unaona? Kwa mfano, tunamalizia.
Tumalizie Aunty Julie.
Mimi nilikuwa napenda sana yani nilikuwa nikipenda hata kwenye redio nikisikiliza tu watangazaji, yani nasikia kama wanafanya kazi nzuri hivi, kama naipenda. Kwa mimi nilivyomaliza form 4, nimemaliza mpaka form 4, familia yangu inajua kabisa huyu hana kingine, yani hata tukimwambia kwetu kuna walimu wengi kibao wamejaa, lakini nimemaliza mpaka advance, yani wanajua tu. Kwa sababu muda mwingi nilikuwa ndio mitandao sio sana kwa vijijini, lakini lazima niwe karibu na redio. Vipindi yani vipindi vya redio zinazofika huku nimevikariri kama nyimbo. Kwa hiyo lazima mzazi anayejielewa ajue kwamba huyu mtoto anataka kitu fulani. Ndio maana nilipomaliza tu advance walisema chagua wewe, wakanichagulia vyuo vizuri vizuri vya uandishi wa habari, utaenda wapi? Kidogo mzazi anakuwa ameonyesha njia.
Sawa, ukachagua pa kwenda, mwisho wa siku umekuwa mwandishi. Eh bwana, mtazamaji.
Vingine tutaendelea, lakini kikubwa ndo hicho.
Aunty Julie bwana ametudadavulia kidogo, lakini amezungumza mengi kuhusiana na vipaji vya watu wa Ngara. Nataka nimalizie na
Na Jafe.
Yafe.
Malizia na Jafe.
kina Jafe, lakini kina Jafe ndio ulikuwa mjadala, lakini tukawaoanisha na vijana wetu kina Kunze wetu hapa Ngara.
Wenye vipaji wana trendi vipi?
Kuna Dogo Joti yule.
Dogo Joto tumekutana mwingine anajiita Mr. nani Blaza Makopa.
Kwa mfano
Ana koti kubwa.
Kina Homeboy.
tumalizie na unajua vipaji sasa hivi kuna
Kina Homeboy. Kuna mwingine alinipigia, nimeongea naye yuko Mwanza, ana ngoma akasema atakuja hapa studio.
atakuja, labda atakuja.
Ana nyimbo zake mbili, atashoot tu pia video kwetu hapa hapa.
Aha. Ankoji, namalizia kitu fulani.
Yuko Mwanza anatuangalia muda huu.
Usione mtu ana kipaji kaweka earphone, anapita sokoni kama mwehu, ameweka wimbo, yeye anauimba kwa sauti ili kuwachekesha watu, na watu wanacheka, wanafurahi. Confidence. Kijana wa Ngara, unaweza ukapita soko la Kadunduli ukiwa unaimba au utaonekana umekuwa tahira.
Wataanza kwenda kumuombea.
Point.
Ankoji, tumalizie kwa upande wako ili tufunge kipindi.
Pagumu hapo. Mimi nimalize kwamba kama mtu na kipaji kionyesha. Mzazi kama na mtoto mwenye kipaji support ili kisogee kiende mbele. Kwa sababu you never know kwamba Mungu amemwandikia kwenye kipaji au la. Ukimlazimisha mtu kufanya kitu ambacho hapendi, huwa anasema siku zote hatofanikiwa kamwe, kwa sababu ni kama unayalazimisha maji
Kupita kwenye mkondo ambao sio sahihi.
yapite kwenye mlima bila kutumia bomba, yani unayasukuma na mikono. Kwa hiyo autoboy.
Yanaenda.
Sawa bwana, mimi ni Mwafrika. Uncle Jim mkono wa kulia, Aunty Julie nipo naye mkono wa kushoto.
Dada yao akina Kunze jirani pale.
Eh bwana, Kunze popote ulipo, salamu zikufikie bwana.
Jafe amepatikana. Lakini Kunze na Kulwa msitumike kipuuzi.
Jafe, leo niko studio.
Kuza kipaji, confidence mimi I salute you.
Okay. Mimi namalizia kwa hivi. Kwa wale ambao ni vipaji katika wilaya ya Ngara, kuna ambao wasanii tayari angalau kidogo wana majina kwa Ngara, wanasikika. Msibania hao vijana wengine, maana tunaona nyinyi mmebaki nyinyi tu, yani tunasikia majina ya kwenu tu. Kuna vijana wako chini huku, mtu akiimba mwingine anamcheka, "Eh, yule unaibaje wewe?" Mambo gani hayo? Tusapotiane, mambo yaende, na viongozi ambao wanaangalia Sapotini vipaji vyenu kwa sababu wakiwa na majina makubwa hao ndo mtawatumia kwenye majukwaa ya siasa. Tumeona uchaguzi wa 2020.
Umeanza hivi
Tumeona
25
karibuni, leo ameanza.
2020 ile uliopita.
uchaguzi.
Tumeona nani mheshimiwa nani hayati John JPM aliwatumia wasanii kwenye uchaguzi, si ndio?
Sana kwenye matamasha yake yote
Hata diwani wa Kabanga pia aliwatumia wasanii kama kina Big waliwatumia.
Hata kwa hiyo mkikuza vijana kwenye vipaji wataleta vitu vingi sana maendeleo katika wilaya hii na mkoa wa Kagera kiujumla. Asante sana, mimi ni Mwafrika Uncle G, Auntie Julie. Endelea kufurahia vipindi vyetu bora kabisa. Simamia tamu sana. Huu ni mjadala.